Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa kupata neema ya kuiona tena siku ya leo. Nikukaribishe katika mwendelezo wa maombi yetu ambao tumeanza nayo toka tarehe 1, na Mungu amekuwa mwaminifu, tunaendelea vizuri. Leo ni siku ya 21. Hongera sana wewe ambao umekaza kuomba. Ninajua hautabaki kawaida. Mungu wa mbinguni ambaye ni mwaminifu aliyeachilia agizo lake, kuna jambo anakusudia kututendea. Amen. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo mpya tena ambao Mungu umeifanya. Watoto wako tulipolala hatukujua nini kinaendelea, lakini wewe Mungu, imeandikwa haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Na Baba, unajishughulisha sana na mambo yetu yote. Hakika wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe, mlinzi wetu, jemedari, mfalme wa falme, Bwana wa vita, Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Umekuwa nuru yetu, mwangama. Baba, hatustahili hata mmoja, lakini kwa rehema zako Mungu mtakatifu umetujalia neema ya sisi kuwepo tena siku ya leo. Tunashuka na kujinyenyekesha kwako, mfalme wa utukufu, Baba wa rehema, tukiendelea kukutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Tunashuka tukisema asante, kwa sababu tunajua kama sio wewe Bwana, adui zetu walipotushambulia wangelitumeza hai, lakini kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, uzio wetu, boma letu, maficho yetu, Baba, umetupa neema ya kuwepo tena siku ya leo. Umeruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Asante Roho Mtakatifu, wewe uliyetujalia neema ya kuamka tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Mungu wa rehema, nashuka mbele zako na kuomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu anayenisikiliza na kunitazama mahali popote alipo. Baba, kama ulivyomwambia Musa kwamba atakapokwisha kujitakasa alitakasa na kusanyiko. Baba wa rehema, naomba unisamehe mimi na nyumba yangu, utuhurumie, utusafishe kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi. Ndipo nakutakasa mbele za uso wako, ili tukapate kile ambacho Mungu umetukusudia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kutuhurumia, maana umesema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mahali tulipopungua tunaomba neema yako. Karibu Roho Mtakatifu ukatujalize tena, e Bwana, na ukatusaidie kufaa tena mbele za uso wa Mungu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na uso wa Mungu ukatuondolee, maana imeandikwa pasipo kumwaga damu tupate na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo Baba
Ya leo mikononi mwako tunaomba mkono wako wa kuume wa haki yako uende pamoja na sisi. Tunaenda kinyume na kila roho zilizoachiliwa, tunapangua kila hila za yule mwovu shetani, maana umetuambia tutakapovaa silaha tuweze kushindana siku ya uovu. Yamkini siku ya leo Mungu, kuna uovu ambao umepangwa mahali mahali kwa ajili yetu, watoto wetu, kazi zetu, ndoa zetu, huduma zetu. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, kila uovu uliokusudiwa ukabatilike kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha kila uovu uliopangwa kwenye madhabahu mbalimbali za kichawi, waganga, washirikina, mikataba yao, viapo vyao, mashauri yao yanabatilika kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa mna ila yetu. Baba, kwenye hiyo biashara shauri lako likasimame kwenye utumishi ambao Mungu umewekeza ndani mwetu, maana umetuweka tukuzalie matunda, lakini shetani anachotafuta ni kuharibu lile kusudi lako. Tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, tunapinga kila roho zote zinazojiinua juu ya elimu ya kwako, maana umesema silaha tulizo nazo sisi zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaangusha kila kuta vilivyoinuka vinavyojiinua juu ya elimu yako, mawazo, fikra, viapo, uganga, uchawi, tunaviangusha na kuviseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Maana Kristo ulipokwisha kuteka mateka uliweka vyote chini ya miguu yako kwa ajili ya kanisa, na kanisa lako ndiyo sisi. E Bwana, tunaomba Mungu mtakatifu, chochote ambacho ni kinyume na mapenzi yako kwetu siku ya leo kikabatifu, anze pamoja na sisi, utuongoze, utufundishe katika kweli yote, sawasawa na jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Nikukaribishe sasa wewe ambao unatamani kumpa Yesu maisha. Kila siku tutakuwa tunaongozana sala hii ya toba, kwa sababu nimesema kila siku kwamba hakuna usalama nje ya Kristo. Yaani hakuna namna tutakuwa sema tuko salama tukiwa nje ya Kristo. Na Mungu hawezi kutupa vya kwake ikiwa sisi sio wa kwake. Ili tupate cha Mungu lazima tuwe wa kwake.
Kama mzazi kuna namna ambavyo unahudumia watoto wako nje na watu wengine. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwa watoto wa Mungu ili atupe yale tunayoyahitaji. Ndio maana amesema tukiomba sawa sawa, sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake kwanza kwetu ni sisi kuwa na ushirika na yeye nzuri. Kwa hiyo nikukaribishe, fuatana na mimi sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kutumikie. Namkataa shetani na mali zake zote na kazi zake zote na hila zake zote. Najitoa niwe wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimetambua hakika ulikufa Kristo kwa ajili ya uovu wangu. Sasa uko hai nami nakuwa wako. Nikubali tena, nipokee, niwe mali yako kwa utukufu wako. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu, unifundishe, unielekeze kuishi njia takatifu za kumpendeza Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wametambua hakika ulikufa na kufufuka kwa ajili yao, na wewe uko hai unaishi, na wewe ndio uzima wao na wokovu wao. Walinde, watunze, achilia neema ya kukujua na kukupenda na kukutafuta katika maisha yao yote. Roho Mtakatifu waongoze, wahekimishe na uwasaidie kushinda hila zote za mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nikupongeze sasa wewe ambaye umempa Yesu maisha. Karibu katika kundi lake Kristo mwana wa Mungu, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Wokovu sio dini mpya, wokovu sio dhehebu fulani. Wokovu ni wewe na uhakika wako wewe na Mungu. Kwa hiyo uko salama katika mikono yake, na anasema tukiamini moyoni na kukiri kwa vinywa tumeokoka. Kwa hiyo ndio umeokoka hivyo. Nikupongeze sana. Sasa nikukaribishe mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponitazama kwa ajili ya siku tena nyingine ya leo, tuone kile Roho Mtakatifu ambacho ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze wale mlioomba siku ya jana. Mungu wa mbinguni awabariki, na uhakika mmeendelea kushughulikia hiyo roho ya wivu, na sio kwamba kwa sababu tumeomba jana ndio mwisho. Tunaendelea kuomba. Siku nyingine unavyoendelea kuomba, wakati mwingine unaweza ukaanza kuomba ile pointi ya msingi tuliyoanza kuiombea toka siku ya kwanza, unaomba hii dakika 5, dakika 5, dakika 5, dakika 5, unajikuta ndani ya lisaa ushaombea vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe leo katika siku nyingine kwa ajili ya kuona kile Roho Mtakatifu ametuandalia. Angalia kitabu cha Zaburi ya 27. Na mimi kwenye kitabu cha Zaburi ya 27 tuone ni kitu gani ambacho leo tumeandaliwa. Zaburi ya 27 kuanzia mstari wa kwanza tasema: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Mstari wa pili. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokwenda kukiangalia siku ya leo, ambapo pointi yetu ya msingi niko kwenye mstari wa pili, watenda mabaya, watenda mabaya, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Daudi anatuambia kuna watenda mabaya walimkaribia. Walimkaribia. Anasema walipomkaribia walijikwaa wakaanguka. Yaani hao watenda mabaya anasema ni watesi wangu na adui zangu. Yaani ni watesi na ni adui. Lakini walipomkaribia walijikwaa wakaanguka. Sasa ndugu yangu, wewe unajua kwamba unawatenda mabaya, unajua kwamba unawatesi, unajua kwamba wanakuwinda, yani wanakufuatilia hatua zako. Wanachokitafuta nini? Anasema wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Zaburi hiyo hiyo 35. Zaburi 35. Zaburi 35 mstari wa 15. Anasema, lakini nikijikwaa kwa furaha. Mstari wa 15 anasema, nasoma kuanzia mstari wa 14. Nalijifanya kama kwamba ni rafiki au ndugu. Naliinama nikalia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nilijikwaa ufurahia na kukusanyana, walinikusanyikia watu ovu nisiowajua, wananiparua wala hawakomi. Nataka uangalie hii point hapa kwenye mstari wa 15. Asema, lakini nilijikwaa ufurahi, nikijikwaa ufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu waovu nisiowajua, waliniparua wala hawakomi. Yaani kuna watu walikuwa wanamkusanyikia, yeye hajui. Huenda hata hapa hujui kwamba kuna jeshi huko nyuma, kuna watu wanatengeneza mabaya kwa ajili yako. Yeye anasema lakini mimi sijui. Anasema wananiparua wala hawakomi, hawachoki. Yaani nasema aya, angalau jamani, nilikuwa napita mahali pagumu, sasa nimeshinda. Ndugu zangu, kama tuko duniani hakuna cha kwamba tumepumzika na tuko likizo. Hakuna likizo. Kila siku ni mapambano. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Mimi huwa nasema siku zote kwamba uhodari huu sio wa kula ugali, uhodari huu sio wa kuonyesha kwamba mimi ni hodari na pesa na nini. Hodari rohoni, kwa sababu wanaojikusanya kwa ajili yako kupambana na wewe ni wengi na wengine hawajui. Ndio maana tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, waliojiapiza wakasema hatutakula, hatutakunywa, wakajifunga kwa viapo kwamba leo mpaka kichwa cha Paulo kiwe kwenye mikono yetu. Walikuwa watu zaidi ya 40. Wewe unajua kwamba una watu zaidi ya 40 nyuma wanatamani kukuua? Unawajua? Ndio hao wengine hawajui. Sasa watenda mabaya, kuna wanaokuwazia mabaya, kuna wanaotamani kuona unakufa leo hii, kuna wanaotamani kuona unafukuzwa hata kwenye nyumba ya kupanga unatupiwa vitu nje, kuna wanaotamani kusikia ofisi yako imelipuka moto, umeungua, umebaki zero. Yaani wako hivyo. Lakini Mungu amesema kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama. Kwa hiyo maisha ni mashindano, kila siku tunapambana. Hao watu waovu wapo wanakusanyika, sisi hatuwaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17. Anasema Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa 17, sura Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 anasema, ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, wewe uwe mtaabishaji wa Israeli? Mtaabishaji wa Israeli? Wewe unajua anayekutaabisha? Unajua nani anayekutaabisha? Yaani mpaka umefika hapo unajua ni nani? Nilisema ufalme wa giza unatumia watu kufanya kazi kama ambavyo Mungu anatumia wanadamu. Mungu ni roho, shetani ni roho. Hakuna Mungu atakapokuja kukutana naye anatembea duniani kwamba ndio Mungu huyu hapa, Mungu huyu hapa. Mungu tunamuona kupitia watu. Kwa kama vile vitu vinavyo watu wanavyovitenda ndivyo tunamuona Mungu. Vivyo hivyo na shetani tunamuona kupitia watu. Kwa hiyo kama watu, shetani akitaka kufanya kitu kwako, lazima atumie watu. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wataabishaji, yani wanahakikisha kwamba haupumui. Umepona hapa, ishakuletea hiki. Umepona wewe, mtoto ameanza. Mtoto akipona ndoa imevurugika, ndoa ikikutulia biashara ina hasara. Yaani wataabishaji wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Okay, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Anasema Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde katika, akitaka baada ya Pasaka wamtoe na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa lilimuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Wangapi wamenyosha mikono kukutenda wewe mabaya, kutenda mabaya watoto wako, kutenda mabaya kwenye ndoa yako? Ni wangapi wamenyosha mikono? Na hapa ameshanyosha mikono, anasema panapo majira yale yale. Ameshafanya wakati uliopita, amemuua, akamuua Yakobo, akaona hakuna aliyeshtuka, akasema sasa ndo anarudi tena kumkamata Petro. Walipomkamata Petro akampeleka gerezani, akalindwa, yuko amelindwa kwenye vikosi vya askari wanne wanne, mtu mmoja analindwa kwa kiasi hicho. Lakini watu ndipo wakashtuka, wakasema hata hili jambo sasa mwisho wake ni nini? Mwenzetu ndiye alikamatwa akauliwa hivyo hivyo, na huyu tena akakamatwa. Wakaomba kwa juhudi. Mtu wa Mungu, omba kwa juhudi. Wako watenda mabaya, wako wanaokuwazia, wako ambao walali kwa ajili yako, na utasema hivi, jamani, mimi nimewakosea nini? Usitafute ulichowakosea, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kinaupa shida ufalme wa giza. Sasa mbona mimi jamani nipo tu. Wewe unaona hivyo ulivyo leo, lakini shetani anaona mwisho. Kristo anasema, anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kama mwisho huwa unajulikana wakati, yani Mungu anatangaza mwisho, ujue shetani anajua wewe ni nani na unakoelekea ni wapi. Anajua huyo mtoto uliye naye ni nani, anaenda kuwa nani. Ndio maana unaona vita kwa huyo mtoto havikomi. Kila siku mara hiki mara kile, mara hiki mara kile, shuleni vituko visivyokoma. Kile kilichoko ndani mwa huyo mtoto lazima kimpe shida. Kwa hiyo usitafute tu kwamba wewe umekosa nini au una nini. Jua kwamba kuna watenda mabaya ambao wamepangwa kuhakikisha wanakushambulia. Anasema waliponikaribia walijikwaa wakaanguka. Sasa sisi hatusubiri vya kujikwaa waanguke. Yaani hao ni kushughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanapowaza tu, watakapokuwa katika kuwaza kwao, malaika wa Bwana wawashukie, wawafyeke hizo shingo zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiomba kwa huruma wahurumie, lakini mimi kwangu sina huruma. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Sura ya 16 anasema, mstari wa kwanza anasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tumngoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Wakamvizia. Kuna watu wanavizia hatua zako. Kuna watu wanavizia kwamba huyu tumwache, sasa ameamua kuanzisha hiki kitu, anataka kuanza huduma, anataka kufungua hiyo biashara, tumwache, mwache tu aanze. Kumbe wanakuvizia pale ambapo ndipo unaanza kuiona neema, wanatafuta kukuua. Wenda wakuue wewe au waue hiyo biashara, waue huyo mtoto au wavuruge akili asiendelee na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakachokwenda kushughulikia watu wa Mungu ni kushughulikia hayo mabaya. Na yani mabaya yaliyopangwa na walioyapanga wakashughulikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50:20. Mwanzo 50:20, tuone Yusufu anachoambia ndugu zake. Anasema, ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Walikusudia mabaya, lakini Mungu akayakusudia kuwa mema. Mwambie Mungu, geuza mabaya walionikusudia kuwa mema kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimetaka ujue kwamba kuna watenda mabaya, kuna wanaokuwazia mabaya, kuna mipango ya mabaya imepangwa, iwe kwa ajili yako, kwa ajili ya ndoa yako, kazi yako, biashara yako. Wanakuotea, wanakuvizia kwamba huyu tunamuua. Wanaokukusanyikia ni wengi, wamejikusanya ni wengi, Wanakusanyika kuhakikisha kuona wanakuharibia maisha, wanakukusanyikia. Anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Yaani wanatafuta kukumeza, wanatafuta kukuharibu. Sasa tutakwenda kumwambia Mungu kila mabaya yaliyopangwa yanabatilika. Geuza mabaya yao kuwa mema. Na hayo mabaya wengine ndio hao wanatupeleka kwenye madhabahu za kichawi. Huko unalala unapepetwa kwenye madhabahu au mnatiwa kwenye sufuria mnakaangwa tu. Yaani wewe usiku kucha ni kuweweseka, asubuhi ukiamka una mwelekeo, umechoka, kumbe usiku huko umelala unatikiswa kwenye madhabahu zao. Kama wao wanatutikisa kwenye madhabahu zao, kama wao wanatutamkia magumu kwenye madhabahu zao, wametupeleka huko. Ndio maana huyo Petro alikamatwa akapelekwa gerezani, akazingirwa, akawekwa kwenye vikosi vinne. Sio tu vinne kwamba ni watu wanne, vikosi vinne vyenye watu wanne wanne. Huyo ni mtu mmoja. Waliapa wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka kichwa cha Paulo kiwe mikononi mwetu. Watu zaidi ya 40. Wewe ni wangapi wanaokuwazia mabaya? Ndio maana Yusufu anasema nyinyi mliniwazia mabaya, Mungu akayageuza kuwa mema ili niokoe taifa kubwa kama ilivyo leo. Mwambie Mungu, geuza mabaya yao kuwa mema kwenye maisha yangu. Hao wanaoniotea kwenye njia zangu, Mungu ninaondoa mitego yao. Unajua mtu akikuotea lazima kuna mtego uliowekwa. Ndio maana nimesema wanakuacha anzisha biashara, wanakuacha fungua huduma, fanya hiki, fanya hiki. Pale ambapo ndipo kitu kinakaribia kutokeza kwamba sasa hapa angalau sasa nimeanza kuona matunda, kinalipuka kitu ambacho kinakusababisha hiyo huduma ife au biashara iharibike au hiyo ndoa ivunjike. Wana mtego fulani wanakuwekea. Unajikuta unakosea kwenye hivyo vitu ambavyo ulikuwa umekufanya, wanakuingiza kwenye mtego, mwisho wa siku hicho kitu kinaharibika. Ndivyo walivyokuwa wamemwazia nani? Samsoni, kwamba tumwache, ila wamemzingira huku. Ndugu yangu, umezingirwa hata kama uoni. Umezingirwa. Kama tuna jeshi la malaika ambalo linatuzingira, linatulinda, vivyo hivyo ni shetani anaweza kukuwekea jeshi ambalo limekuzingira kuhakikisha kwamba kila unakokwenda wanakuangalia, wanakuangalia ili mradi tu wakutie kwenye huo mtego. Kwa hiyo sisi tutakwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo kumwambia Mungu kila mabaya, anasema watenda mabaya wapo. Sio kwamba imeandikwa tusome kama mashairi. Kama walikuwepo hata sasa wapo, na wewe ni shahidi, unaona maisha tuliyo nayo. Mtu anakufanyia vitu unajiuliza, huyu sasa hivi jamani, huyu nimemkosea nini? Usitafute ulichomkosea, kaa ukijua kwamba kuna kitu ambacho kinampa shida ndani yako. Huyo mtoto ambao unaona vita haikomi kwake, jua kwamba kuna kitu, kuna neema kubwa ya Mungu ndani yake. Mungu amekusudia afanye vitu vyake kwenye hii dunia vya kumletea Mungu matokeo, lakini shetani ashajua kwamba huyu mtoto nikimwacha, kesho ufalme wangu unapigwa. Ndio maana vita kubwa unayoona. Kuna sisi tunaenda kushughulikia hao watenda mabaya, wataabishaji wanaotutaabisha. Hapo anamwambia Elia, wewe ndio mtaabishaji wa Israeli. Sasa sisi tunaenda kuwashughulikia hao wanaotutaabisha. Wanataabisha kwenye ndoa, wanatutaabisha kwa watoto, wanataabisha kwenye biashara, au wataabishaji wapigwe, madhabahu zao zivunjwe, na maana wanatupeleka kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Nimekwambia tunashughulikia hizo wataabishaji, tunashughulikia mabaya. Kuna mabaya tayari yameshatupata, tuna madhara tayari. Kuna madhara yamepangwa hayajatokea, ambaye hayajatokea yabatilike, kwa sababu Daudi anasema waliponikaribia. Ina maana alikuwa anakaribia kufanya nini? Kupata madhara ya hayo mabaya waliokuwa wamempangia. Anasema waliponikaribia walijikwaa wakaanguka, lakini lengo ilikuwa ni kula nyama yake. Sasa na sisi tumwambie Mungu, yani hapa issue sio kujikwaa tu kuanguka. Hao wote piga, chinja, haribu, kwa sababu tumepewa hiyo mamlaka. Kama tumeambiwa kushindana, kwa sababu kushindana si kuna kushinda na kushindwa. Sasa sisi hatuko tayari kushindwa kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na ni mshindi, alishinda kifo na mauti, na huo mamlaka na nguvu tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kushughulikia kila mabaya, pangua kila madhara ambayo tayari yamekupata kwa ajili ya hayo mabaya ambayo tayari walikutengenezea yako yamekupata tayari kwa sababu hukujua kuyaombea. Na kuna yaliyopangwa ambayo tayari hayajatupata lakini yako njiani, kwa sababu wanaokuotea kuna mitego wameweka. Hiyo mitego yao batilisha, tengua. Hao wataabishaji wote wapigwe kwa jina la Yesu. Rudia na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana imeandikwa neno lako halitakurudia bure, bali itatimiza makusudi yake.
Na neno hili ulilotuma kwangu ili nipate kujua kwamba kuna watenda mabaya, kuna mabaya yalipangwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya utumishi wangu, kwa ajili ya kazi zangu. E Bwana Yesu, kila mabaya niliyopangiwa ambayo yamenipata na ambayo hayajanipata, yametegwa njiani, wanaoniotea na kuniwinda njiani, Baba, kwa jina la Yesu naachilia damu yako juu ya njia zangu zote. Ninakusihi Bwana, kila mabaya yaliyopangwa ninayabatilisha, ninayaondoa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Ayaanza kuomba neema ya Roho Mtakatifu ya kusaidia kuomba sawasawa sawasawa na agenda ya kwako aliyoituma kwetu siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu tusaidie, karibu wewe unayebeba madhaifu yetu, unayetuombea kwa kuugua. Karibu Roho Mtakatifu, na nguvu zako tunakuhitaji. Karibu tusaidie kuomba, sisi hatujui kuomba, tusaidie Bwana. Njoo uombe na sisi, omba na mama yule na baba yule na kijana yule. Baba, tusaidie kuomba. Rapo kosakata ya ndoribosaya rika rapa shanda rabakoria rapa koria mandoribosaya repo kosakata ya mama masakata riko robo shanda rabakoria. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu rimasaya toya mande reka sakata ya ndarabakoria ribobo sakata ya ndaramakoria. Karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe asubuhi ya leo na nguvu zako, tunakutaka wewe Bwana ukatupe huo uwezo wa kuweza kuomba sawasawa na kusudi lako juu ya mabaya yaliyopangwa, juu ya hao wanaotenda mabaya, juu ya hao wataabishaji, juu ya hao wanaotuotea, juu ya hao e Bwana ambao wanawinda maisha yetu, wanaotafuta kula nyama zetu. Robo sikarama shandarabakoria rima mama sakatara makoria rapa koria ribashatara masaya. Pasipo wewe Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, hatuwezi kuomba ipasavyo. Tusaidie robo saya rapa koria masakata repo popopo sikika ya mama eria mandere bakoria rapashando ropo koria masakata ya mama e mama seketora mandoribo koria. Kila mabaya yaliyopangwa kwa damu ya Yesu Kristo, kila mabaya yaliyopangwa, kila mabaya yaliyokusudiwa, hayo mabaya yaliyokusudiwa kwenye hatua zetu, anza kuomba mtu wa Mungu, mwambie Bwana, mabaya yoyote niliyopangiwa, hayo mabaya yote yaliyopangwa, hayo mabaya yote niliyokusudiwa, napeleka damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu za uovu, kila madhabahu za kichawi, kila madhabahu za kiganga, kila madhabahu za kishirikina, ambako limepelekwa jina langu, ambako amepelekwa watoto wangu, ambako imepelekwa kazi yangu, ambako imepelekwa huduma yangu, ambako imepelekwa biashara, Baba, kwa damu ya Yesu, kwenye hiyo madhabahu wakatamka na maneno, wakaapa na viapo, wakajifunga kwa viapo vyao. Rapa koria mando riba sakatayanda riko robo shanda rabakoria ropo kosikatayanda. Waliojiapiza walikuwa zaidi ya watu 40, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Daudi anatuambia watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna waliojipanga ili kutengeneza madhara, ili kuleta mabaya kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye malango yetu. Baba, kwa damu ya Yesu tunasema na malango yetu, tunasema na nyumba zetu, tunasema na watoto wetu, tunasema na hizo njia zetu, mahali ambako adui ameachilia mabaya, ambako wameweka mitego, walimuotea Samsoni, wakasema kutakapopambazuka ndipo tutakapomuua. Walimzingira. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kila jeshi la shetani ambalo limetuzingira, limezingira kazi zetu, limezingira biashara zetu, wamezingira watoto wetu, wamezingira ndoa zetu, Baba, kwa damu ya Yesu, hilo jeshi lililotumwa ili kutuwinda, walionyamaza kimya kama vile hawapo, kumbe wanatuotea ili tutakapopambazuka ndipo watuue. Hiyo roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye njia zetu ili kutukamata, ili watuue, ili watuingize kwenye matanzi yao, kwenye mitego yao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mabaya tuliyopangiwa, tuliyokusudiwa, kwa damu ya Yesu ninabatilisha mabaya yao, makusudio yao juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, kwa damu ya Yesu, juu ya familia zetu, juu ya majina yetu, kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yanabatilika, yanatenguliwa, yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Mabaya yote Walioyapanga juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, kwa damu ya Yesu, hizo nguvu za giza, huo uchawi, huo ushirikina, huo uganga, huo urozi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu walikotupeleka tunapasua, tunabomoa hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Tunapita sasa kwenye ulimwengu wa roho, tunabomoa, tunavunja madhabahu zao, madhabahu zao zinabomolewa, zinavunjwa, zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Walikotupeleka, walikotuzika, walikotushika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu uliye hai, wanapigwa, wanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Achia maisha yetu, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu. Kitu chochote kilicho cha kwetu walichokishika, walichokipeleka kwenye hizo madhabahu ili kutuwakilisha, ili kutufunga, kwa damu ya Yesu, kila gereza walilotuweka kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyotamkwa, yaliyonuizwa kwa damu ya Yesu, na hao wachawi na washirikina, watuchukiao, wasiotupenda, watu wenye hila, kwa damu ya Yesu, Mungu uliye hai, tunabadilisha matamko yao, mashauri yao, agenda zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo walichotufunga kwa damu ya Yesu tunakata, na minyororo yao tunakata kwa jina la Yesu, na hiyo mikatale na hizo kamba kwenye mikono, kwenye miguu, kwa jina la Yesu, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, yaliyotupata, madhara yake tunayafuta damu ya Yesu, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati safishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu juu ya hayo madhara, juu ya hayo mabaya waliotupangia, yaliyotupata kwa damu ya Yesu, kwa watoto wetu walipokamata fikra zao, fahamu zao, macho yao yaliyopofushwa, ili wasione, ili wasielewe darasani, kwa damu ya Yesu napangua, naondoa kwa damu ya Yesu, vinaondolewa. Tunapita sasa ni ulimwengu wa roho, mwenye ulimwengu wa roho, mwenye ulimwengu wa roho, mwenye madhabahu zao, mwenye vilinge vyao, kwa jina la Yesu tunapasua madhabahu zao, tunajitoa walikotukusudia, hayo mabaya na madhara yake tunayafuta, tunayaondoa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Hiyo mikono iliyonyoshwa juu yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, tumishi wangu, rapakaya roposaka. Omba mtu wa Mungu, piga hiyo mikono, vunja mikono, piga kwa jina Yesu. Wapigwe sasa, wapigwe sasa. Jeshi la Bwana, malaika wa vita, Mikaeli pita na jeshi lako, wapigwe. Hiyo mikono yao inakatwa, inavunjwa, inakatwa, inavunjwa, inakatwa, inavunjwa, inakatwa, inavunjwa, inakatwa, inavunjwa. Hiyo mikono ya wachawi, washirikina, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, wanaonyosha mikono, wanaotuwinda, wanaotukaribia, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa, wanapigwa na mikono yao inavunjwa, na hayo mabaya waliotutenda yanafutwa, yanaondolewa. Tunajitoa na uzao wetu na mali zetu na kazi zetu na huduma zetu, hayo mabaya yaliyopangwa kwa jina la Yesu, wanaotuwinda kutuua, hatutakufa, maana imeandikwa, hatutakufa, tutaishi, tutayasimulia matendo ya Bwana, ndivyo itakavyokuwa, tutayahadisia makuu ya Bwana kwenye maisha yetu. Hiyo mauti tunageuza, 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 maana imeandikwa, kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishieni na kuzidi, ndivyo Bwana. Tunageuza hizo mauti, pandacho mtu ndicho avunacho. Tunarudisha mabaya yao, tunarudisha uharibifu wao, mabaya yao, uharibifu wao tunawarudishia kwa damu ya Yesu. Kwa kipimo kile kile tunawachanganyia na kuzidi, kwa njia moja yanawarudia mara saba kwa jina la Yesu. Tunageuza uharibifu wao, mitego yao inateguliwa, iwanase wao kwa damu ya Yesu. Hayo matanga yatakaa wao kwa damu ya Yesu. Raposakata rikarabasaya oria masakata rikorobosaka rikarabasaka ropokoria. Kila gereza walikotuweka, walikotufunga, hao walinzi wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu. Kila gereza tunatoka, gereza la magonjwa, gereza la mateso, la kukataliwa, la umaskini, la hasara, kila gereza tunatoka kwa jina la Yesu. Tulikoshikiliwa tunatoka, tunatoka, tunatoka. Na watoto wangu na watoa kwa majina yao, na watoa kwa jina la Yesu. Ndoa yangu naitoa Baba yule na yule kijana, wao wanaotutaabisha wanapigwa kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe. Hao wanaotutaabisha kwa majina yao wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wapigwe hao wataabishaji, wapigwe wanaotutesa, wapigwe kwa jina la Yesu. Hao waliotukaribia ili kula nyama zetu wanaanguka leo, wanavunjwa leo, wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunageuza, tunageuza, tunageuza. Maana anasema kulikuwa na vita mbinguni. Shetani anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ndivyo nasi tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo tunawashinda na mipango yenu na mikakati yenu kwa damu ya Yesu. Hamtatuua, hatutazimika, hatutaharibika, hatutashindwa kwa damu ya Yesu. Matanzi yenu, mitego yenu inateguliwa kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia. Ndivyo itakavyokuwa. Hakuna mabaya yatakayotupata. Yaliyotupata tunatengua na madhara yake tunaondoa, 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 tunaondoa kwa damu ya Yesu, kwenye malango yetu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hao wanaotuwinda, hao wanaotukusanyikia, tunaowajua na tusiowajua, Baba, kwenye ulimwengu wa roho tunakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Jeshi la shetani linapigwa kwa jina la Yesu Kristo, mnapigwa kwa jina la Yesu, mnapigwa kwa jina la Yesu, na utendaji kazi wenu unabomolewa, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani una uhalali juu ya ndoa zetu, kazi zetu, huduma zetu, tunakupinga, maana imeandikwa, pingeni shetani na atawakimbia. Tunakupinga na kazi zako, tunakupinga juu ya watoto wetu. Achia fahamu zao, achia akili zao, achia ndoa zetu, achia waume, achia wake, achia hiyo biashara, achia hiyo ndoa, achia hiyo nafasi ya huyo mama, achia nafasi ya huyo baba kwenye hiyo ofisi, wanaomuinda, waliomuotea, wanaosubiri kumuua, wamemtegeshea mtego ili akamatwe, aonekane amekosea. Toka, achia, toka, achia nafasi yake, toka, toka, achia kwa jina la Yesu. Hao wanaojiinua, walioinuka kufanya vita na sisi kwa habari ya kazi ya Bwana. Oh Baba, tunakutakasia hiyo vita, maana imeandikwa vita si yetu, vita ni ya kwako. Tunakutakasia Yesu, pigana nao kwa jina la Yesu, maana imeandikwa washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Wapondwe kwa sababu wanapinga cha kwako Yesu. Wapondwe, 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 wapondwe kwa majina yao, wapondwe na ila zao, wapondwe, waharibiwe kabisa, wapondwe wanaoshindana na kazi ya Bwana, wapondwe wanaotafuta kutuua, wapondwe wanaotafuta kuona hasara kwenye maisha yetu, wapondwe wanaotafuta kuua watoto wetu wa kiume, wapondwe, wapondwe wanaopandikiza vitu vya ajabu kwa watoto wetu, wapondwe, maana imeandikwa wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa, wanapondwa. Mbingu zikaachilie mawe, mbingu zikaachilie mawe, mbingu zikaachilie mawe, kama ambavyo ilikuwa wakati wa Yoshua, wakati wa ile vita aliposema na mbingu, mbingu ziliachilia mawe zikaua watu zaidi aliowaua yeye kwa mkono wake. Oh, mbingu ziachilie mawe, wanaotuwinda wapigwe, wanaotafuta roho zetu wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe. Mbingu zikaachilie mawe, wapigwe wanaopinga huduma zetu, wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaotafuta kuona ndoa zetu zinavunjika, wapigwe. Wanaotafuta kuona watoto wetu wanaharibikiwa, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakata na miguu yao, tunakata na miguu yao, tunakata na miguu yao kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa atatufanya kuwa vyombo vipya vya kupulia, vyombo vikali. Anasema na upepo wa kisulisuli tutawapepeta, na upepo utawapeperusha, na upepo utawapeperusha. Yeyote anayesimama kwenye njia za kwetu, yeyote aliyesimamishwa kututenda mabaya, oh Bwana ameshatufanya kuwa vyombo vipya vikali vya kupulia. Tunapita kama upanga, tunapita kama umeme, tunafyeka, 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 tunafyeka kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, yeyote anayeinuka kinyume, upanga wa Bwana juu yake, upanga wa Bwana juu yake.
Sisi ni vyombo vya kupulia, sisi ni vyombo vikali. Kwa sisi Bwana amesema ni silaha yake ya vita, atavunja vunja, atabomoa, atavunja, atabomoa. Wanabomolewa na madhabahu zao, wanauliwa, wanatolewa, wanafukuzwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaotupinga kwenye biashara wapigwe kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, kwa uweza na nguvu zako tupe kushinda Yesu, tupe kushinda. Kandorobosi karabakoria rika masakata oria mandarabakoria rikarabasaka. Mpiganie Bwana, mpiganie mama yule, mpiganie baba yule, mpiganie Yesu. Tushindie Bwana zidi yao wanaotuwinda, tupiganie Bwana zidi yao wanaotuotea. Kaba sikatora bandarabakoria rikorobosikata. Ndio Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie kushinda vita, tusaidie kushinda, maana umesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Orabobosa katarabariandererebobosi kitaramando ora pakaya sota. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho, kila mahali palipo na ila, kila mahali palipo na uharibifu, mitego, mabaya waliotukusudia yanabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakutakasia vita zote, ukapigane mwenyewe Bwana. Kila mabaya yaliyopangwa yanabatilika. Tunafuta kwenye malango yetu, tunafuta kwenye majina yetu, tunafuta kwenye biashara, tunafuta kwenye kazi zetu, tunafuta kwenye huduma tulizo nazo, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ubaya uliokusudiwa hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe umekuwa mwema na mwaminifu. Mpendwa mtazamaji, hakikisha unaomba sana. Kuna kitu robo shandarabakori hikorobosika ora paka ya sota ikama iribobosa katira rapaka ya rapasuka. Kila kifo kilichopangwa karapashi iribobosa katira rapakora mandiriko korobosa rapakoria rinda rabobobosa kata rika rapapopobosa. Hayo majina yaliyoandikwa kabababasa katererererero ora papa sikita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu korobosha damu yako Baba rikorobobosa katarinda rabakoria rindorobosa. Damu yako agano jipya rikama mama sikata inaweza kubatilisha maagano yote, inaweza kubatilisha kila agano, agano la mauti, agano la uharibifu, agano lolote. Rikorobosira mandira mandira mandora mandira ikikira ndora mandori mandira rapa rikokora mandara masaya karabakore. Asante Bwana Yesu, sifa Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa amani, asante Mtakatifu. Tunakurudishia sifa na utukufu. Siku yetu ikawe ni siku ya baraka na amani. Tulinde tutokapo asubuhi, mchana na jioni, tufunike kwa wingu lako, tutembee chini ya uvuli wako Mungu Mwokozi wetu. Utushike kwa neema yako, tusiangamie, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nakutakia siku njema yenye baraka. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Waliokusanyikia wajui na idadi yake huijui. Usijione tu kwamba upo. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Hakikisha unaomba. Mungu wa mbinguni akutunze. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Namba zetu kwa mawasiliano kwa ajili ya sadaka zipo hapo kwenye screen, na Mungu wa mbinguni akutunze. Amen.